Miongoni mwa vitu ambavyo kocha Fadlu Davids alikuwa hana imani navyo ni kutumia uwanja wa KMC wakati uwanja wa Benjamin Mkapa upo na unaweza kutumika. Leo hii taarifa zipo zinaeleza kwamba dimba la Benjamin Mkapa huenda Simba wakalitumia dimba hilo na wakaachana na KMC. Nini ambacho wamekiona? Nini ambacho wanahisi kitaenda kutokea na nini ambacho wameona walifanya makosa wao kuchagua uwanja wa KMC kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate ambao ndio mchezo wa kwanza wao wanaenda kuanza nao kwenye ligi ya NBC Premier League. Mimi ni Yusuf Katalambula, tupo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo, lakini tutakuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo Paco anaipitisha hapo chini. Nipo na Arsenal Met. Kubwa zaidi ni kukujuza tu kile ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Arsenal Met, kama kawa, upo vizuri?
Bwana niambie. Mungu mwema. Bwana, namshukuru Mungu.
Ndio.
Jana chupli chupli tu malize Pep. Nafikiri hata yeye mwenyewe alienda kulala lakini anasema sijawahi, yani ilikuwa ngumu sana kumeza. Basi tu ni makocha wanatuharibia haribia timu zetu hizi. Na huu ni moja msimu ambao Mikel Arteta,
Yes.
mimi nilikuwa nataka sana Mikel Arteta na Fadlu wamalize msimu mmoja.
Wanafanana hao.
Wanafanana.
Yes.
Sababu wao wote wanafanana, yani huyu kila mmoja nikapewa kila anachotaka.
Ndio.
Alafu tuone mwisho wa msimu kama utotuletea kombe. Basi bana Fadlu ametangulia, tumebaki na Mikel Arteta. Ndio hivyo.
Huenda naye safari yake ipo njiani.
Au akaenda Ufaransa na asirudi. Inawezekana pia.
Mwanzo Simba waliuchagua uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani, lakini Simba wanataka kubadilika. Young Africans wao walichagua Benjamin Mkapa kwamba ndio dimba lao la nyumbani. Simba nao wanataka pia utumie uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho pengine labda wamekiona na hapo mwanzo labda hawakukiona mpaka kuchagua uwanja wa KMC?
Nafikiri unajua Simba na Yanga bwana ni watu ambao wanapenda sana kufatana.
Yes.
Yaani Simba kuna kitu ambacho cha tofauti naye pia atakuwa amekiona kutoka kwa Young Africans. Kama ambavyo ilikuwa kwa Young Africans msimu uliotoka kumalizika, akaamua kushift kutoka Azam Complex akaenda KMC Complex.
Yeah.
Ni advantage mojawapo na ni nzuri kwa wapinzani ambao Simba anakwenda kukutana nao, lakini pia ni faida kwa wachezaji wake, kwa maana ya hasa wachezaji wa kigeni na wale waliokuwepo kikosini.
Yes.
Faida kwa namna gani nitaelezea. Moja advantage ni kujitengenezea mazingira mazuri ya kuwa wanapata alama tatu katika uwanja wa nyumbani kutokana na wapinzani ambao wanakuwa wanakuja kucheza nao. Ukiangalia Fountain Gate anakuja kucheza naye uwanja wa Tanzanite Kwaraa, sio uwanja ambao unaweza ukaulinganisha na Benjamin Mkapa.
Sahihi.
Yeyote ambaye atatoka, ukimtoa Young Africans labda na JKT Tanzania ambao ukubwa wa uwanja wao, si ndio, unazidi uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Sahihi.
Hizi timu zingine zote viwanja ambavyo wanatumia haviwezi kuvilinganisha na uwanja wa Benjamin Mkapa. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo moja advantage ambayo Simba anaipata ya kwanza ni hiyo, kwamba wachezaji wanakuwa tayari wana experience na composure kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Sahihi.
Ni rahisi kwa wao kuweza kuliwini hilo kuja kutokana na mpinzani ambaye anakuja, kwa maana hizi timu zingine zinatoka katika viwanja ambavyo sio level sawa na Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Sio unaliona hilo?
Yeah.
Kwa kuna namna ambavyo Simba ameona Young Africans kama vile ametanguliza mguu mmoja mbele.
Yes.
Kwa hiyo naye ameamua atangulie hapo. Kwamba unakuwa na advantage ya uwanja ambao unaujua vizuri, afu na ukubwa wake ukilinganisha pia na viwanja vingine, tayari unakuwa umejitengenezea mazingira fulani hivi mazuri ya kumuini mpinzani kupitia tu uwanja.
Yeah. Yes.
Achana na masuala mengine ya kimbinu, si ndio?
Sahihi. Yeah.
Lakini kingine ni Simba anashiriki game za kimataifa, si ndio?
Yes. Yep.
Na game za kimataifa ukiachana na hizi hatua za awali, hizi preliminary nani, ukiingia group stage, ni game ambazo wapinzani ambao huwa anakwenda kukutana nao Simba, uwanja wake huwa ufanani na uwanja wa KMC Complex, si ndio?
Yep. Yes. Yep.
Yaani level ya uwanja wa wapinzani ambao Simba huwa anakutana nazo, mfano Al Ahly, sijui Mamelodi, sijui watu gani hao watu wengine, ukiangalia level za uwanja wao huwa zinafanana na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes.
Kuna zingine pia zinafanyaje? Zinazidi. Si unanielewa?
Zinazidi.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Simba watakuwa walikiona, japokuwa mimi nilikiona kwa Young Africans kiliwanyima nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri kimataifa hata msimu uliopita, ilikuwa ni issue ya uwanja.
Sahihi. Yeah. Yes.
Timu inacheza zaidi ya michezo mitatu kwenye uwanja wa KMC, akitoka hapo anaenda kucheza kwenye uwanja wa MC Alger.
Yeah.
Unaangalia level ya uwanja wa MC Alger unalinganisha na wa KMC, ni level Tofauti.
Yes.
Si unanielewa?
Sahihi. Yes.
Kwa hiyo hata ile fitness kocha anapokuwa anawaandaa wachezaji wake kwamba sasa unaenda kucheza kwenye uwanja wa KMC, baada ya game tatu unataka tena ubadilishe fitness ya mchezaji, uanze kumtengenezea mazingira, bwana sasa unaenda kucheza kwenye uwanja wa MC Alger.
Yes.
Ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaletea shida kidogo. Kwa hiyo hata kwa Simba nadhani pia nao watakuwa wameliona hilo kwamba level zao kwa sasa hivi ni level za kimataifa, wanakwenda kushindana na timu ambayo wana viwanja bora ukilinganisha na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndio unaweza ukasema ukamechi kwa asilimia kubwa sana.
Yep. Yes.
Kwa hiyo mchezaji leo anacheza dhidi ya Fountain Gate, labda anakuja kucheza na timu nyingine labda, afu then mwisho wa mwezi anaenda kucheza na timu nyingine away, mfano kama Mamelodi Sundowns.
Yes.
Unaanzia tu kwenye fitness ya kuutumia uwanja, tayari mchezaji anayo hiyo fitness kwamba alivyokuwa anakimbia Benjamin Mkapa, hata akienda kwenye uwanja wa Orlando Pirates hatokimbia sana, level ni ile ile ya uwanja.
Yeah. Sana. Yes.
Shida ikawa inakuja unavyokimbia kwenye uwanja wa KMC Complex, ukienda kwenye uwanja wa Mamelodi au Al Ahly, unapaswa uongeze tena energy ya kufanyeje, ya kukimbia, sio yani energy zaidi iongezeke ili uweze kufanya kile unachokihitaji, kwa sababu hizi Simba na Yanga ukiziangalia zimekuwa zikitengeneza mashambulizi mengi kupitia pembeni.
Ya kuongeza kidogo kimbia. Sahihi.
Build up yao nyingi mara nyingi iko pembeni kuliko katikati, iko pembeni kwamba fullback anawekewa labda ana switch na wings back hivyo inapigwa cross katikati.
Yes.
Sasa ukiangalia msimu uliotoka kumalizika Young Africans ile game ya mwisho dhidi ya MC Alger, ulimwangalia namna gani ambavyo Chadrack Boka alikuwa ana struggle mpaka watu wakawa wanasema Boka ana impact, Boka ana impact, lakini unarudi kwenye level za fitness kwamba mwili wa huyo mchezaji umezoea mazingira fulani ya uwanja.
Yes.
Akishatoka tu pale KMC kutokea alipo Diarra mpaka afike kwenye lango la mpinzani ni jambo la sekunde 30, sio kashafika, mpiga cross. Unawaza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka aje atoke alipo Diarra afike katikati ya uwanja aje asogee mbele, tayari kashablokiwa, hajui namna gani ya kupenetrate kusogea mbele, kwa sababu sio aina ya uwanja ambao kafanyeje kauzoea.
Yes.
Kwa hiyo naiona faida ya ndani kwa maana ya kujitengenezea mazingira ya kuwawini wapinzani ambao wanakuwa ndani kwa Simba Sports Club, kwa maana ya ukimtoa Young Africans pamoja na hao wengine kwa maana ya JKT Tanzania, lakini hao wengine waliobaki ni kama tayari Simba naye anatafuta mazingira ya kuweza kuwawini kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Lakini pia naiona pia faida nyingine kwenye level za kimataifa, kwa maana namna gani ambavyo watakuwa wanaweza yani fitness ya wachezaji isiwe shida kwa upande wao once it comes swala la uwanja.
Kwa faida ya watazamaji, hii taarifa tayari Simba wameshakubaliwa kwa maana na wenye mamlaka husika, ama ndo wametuma maombi wanasubiri majibu?
Na hii ni changamoto sana kwenye hizi timu zetu mbili, kwa sababu unajua uwanja wa Benjamin Mkapa Katalambula ni uwanja ambao ni uwanja wa serikali, kwa maana uwanja wa Tanzania, si ndio?
Yes.
Sio uwanja wa Simba wala wa Yanga.
Yes.
Kwa hiyo mpaka wanakuja kuongea hivi, inawezekana labda wamejaribu kuzungumza, wameshazungumza na viongozi wenye mamlaka ya uwanja, kwa maana ya wakuu wanaosimamia uwanja, wakawa wamefanikiwa mpaka wanakuja kutoa tamko la hivi, si ndio?
Yes.
Maana yake tarehe 25 ni kesho kutwa, leo 22, 24 Yanga ndo anacheza, yeye amesha confirm uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunaamini hata Simba nao pia wataconfirm kwamba game yao dhidi ya wamesha confirm mpaka wanawatangazia, sababu alizungumza ni msemaji wa Simba Ahmed Ally, mpaka anazungumza ile kwenye public, it means ni kitu ambacho tayari kilishakuwa confirmed kwa upande wao, ndio maana wamekuja public, wamefanyaje, wamekiachia.
Sahihi. Yes.
Kwa hiyo isingekuwa wameconfirm wangeendelea kukaa kimya na tukajua kwamba game za Simba zote zinachezwa KMC.
Wameingia tia.
Ila wote sasa hivi mindset zetu ni kwamba game za Simba zinachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Yes.
Kwa hiyo ikitokea sasa game isichezwe pale, ndo tunarudi kwenye idara ya habari na uongozi wa Simba, si ndio?
Yes.
Yaani kwa nini mmekuja public na kusema ya kwamba tumehamia uwanja wa Benjamin Mkapa wakati mnajua hamjapewa mamlaka kwenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ya.
Yeah. Wa Mkapa. Yes. Ukiangalia hasa kwenye mkutano wa mwisho wa Young Africans waliongelea masuala ya gate collection. Uwanja wa KMC ni mdogo na uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa, lakini KMC una advantage ya mashabiki kuingia wengi. Hata gate collection kubwa wanaipata pale KMC kuliko wakicheza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Very sure.
Unadhani kuna namna fulani wameshatengeneza kwamba wanaamini msimu huu mashabiki watakuwa wengi kiasi kwamba kuhamia pale? Maana niliona pia hata Engineer Hersi pia aliwaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu kwenye mapato kidogo amekuwa chini, hasa kwenye gate collection.
Yeah, na ni faida nyingine nzuri tena umenikumbusha kwenye zile faida mbili ambazo mimi nimezitaja. Nadhani hiyo ni moja ya faida nyingine ambayo hizi timu wameiona kwamba kuwa na idadi nyingi sana ya mashabiki ambao watakuwa wanakwenda kutazama mechi ukilinganisha na uwanja wa KMC ambao unakuwa unabeba watu wachache.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini wote tunajua kwamba uendeshaji wa hizi timu kwa asilimia kubwa sana Umeegemea sana kwa upande wa wawekezaji kuliko wanachama, si ndio?
Yes. Sahihi. Yep.
Kwenye masuala ya utoaji wa fedha.
Yes.
Ukiangalia msimu uliotoka kumalizika, nakumbuka Engineer Hersi alisema kwenye makusanyo ya kadi tu za wanachama ilikuwa ni bilioni 1 sijui.
Yep.
Lakini bajeti ya Young Africans ilikuwa zaidi ya bilioni 20. Si unanielewa? Kwa hiyo na akasisitiza kwamba wamekuwa kila wanalolihitaji wanaenda kugonga hodi kwa mwekezaji, kwa maana ya GSM aweze kuwasaidia kwamba hey, GSM the same kwa Simba.
Yes.
Tunazungumza hivi, kila mtu ni shahidi kwa ambacho alichokizungumza Mo.
Yes.
Fika tu tunaamini ya kwamba uendeshaji wa klabu ya Simba kwenye masuala ya fedha ni Mo. Hata kwa Young Africans asilimia kubwa sana anayefanya kazi ni GSM.
Yeah. GSM.
Hilo hata Engineer Hersi aliweza kulithibitisha. Kwa hiyo tunarudi mezani kama organization mnaangalia moja ya kitu ambacho mnaweza mkakifanyia kazi ambacho pengine kiliwanyima nafasi ya kupata kiasi kikubwa sana cha fedha, mnarudi mnaona ni swala la uwanja, kwa maana ya watu walikuwa wachache kuingia uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo wameona njia namna nyingine pekee itakaweza kufanya kuwa na idadi nyingi ya mashabiki ni kubadilisha venue.
Yes.
Mnaenda kwenye uwanja Benjamin Mkapa ambao unaruhusu watu zaidi ya watu 60,000, si ndio?
Yes.
Ukilinganisha na uwanja wa KMC Complex.
KMC.
Kwa hiyo pia kuna advantage hiyo kwamba kutakuwa na idadi nyingi ya mashabiki ambao wanakuwa wanakwenda kutazama mechi, na hii inakuwa ni faida ya timu kuweza kujipatia nini? Kipato. Naona ni njia nyingine ambayo wameiona inaweza ikasaidia kuongeza mapato kwa timu. Sababu Simba na Yanga ni imani za watu.
Yes.
Si ndio? Yaani Simba na Yanga ni imani za watu.
Yeah. Kabisa.
Kwa hata Simba akishindwa kufanya vizuri sijui game ya kwanza ya pili, bado tu mashabiki wataenda uwanjani kwa sababu mtu anaipenda Simba yake.
Yes.
Yaani kuna mtu mwingine hajali matokeo ya Simba yako vipi, mtu anaipenda Simba yake. Mfano nikikupa mfano mzuri, Ulaya wenzetu tiketi za msimu, tiketi za mechi watu wao wananunua tiketi ya msimu mzima.
Na msimu mzima ya.
Na kuna watu wale wananunua vile viti special kwamba kiti chake kinakuwa sehemu special amelipia, si ndio?
Yes.
Manchester United leo tunavyozungumza ni kauka nikuvae, trip shamba, trip garage.
Garage.
Lakini bado mashabiki wao kila siku anapigwa mechi mbili mfululizo, kesho kutwa Old Trafford mashabiki wa Man United wanafanyaje?
Yes.
Wanajaa.
Wanajaa.
Kwa hiyo hata kwa Simba, kwa Young Africans zishapitia nyakati ngumu, zilishaona, lakini still bado mashabiki wao wanaenda uwanjani kuzitazama timu zao. Na hichi ndicho ambacho hata viongozi wanajua kwamba hii timu zimebeba imani za watu wengi sana, si ndio?
Na watu wengi. Yes.
Kwa haijalishi matokeo yatakuwaje, lakini bado mashabiki wana imani ya kwenda kuzitazama timu zao. Ndio maana zisipofanya vizuri vidole vinakuwa vingi sana.
Vingi. Yes.
Kwa hiyo nadhani labda huenda ilikuwa ni changamoto walioiona msimu uliotoka kumalizika.
Yes.
Wameona namna pekee ya kusoti ni kubadilisha venue ambayo wanaweza wakaitumia akwenda kujipatia pesa zaidi.
Yeah.
Ukilinganisha na msimu uliopita Yanga walitoka kule Azam Complex. Unajua mi pia nilifurahi Yanga kutoka Azam Complex kwa sababu ya sehemu ambako ule uwanja upo. Yaani unajua Azam iko mbali kidogo.
Yes.
Ukilinganisha na sababu unapita Mbagala huko si wapi huko si yaani ni nje kabisa kidogo ya Dar es Salaam.
Nje kidogo ya Dar es Salaam.
So unakuta mtu ambaye anakaa Kimara, Mbezi mpaka aje afike kule mzee, ile ni safari ambayo katikati lazima mchimbe dawa. Si unaelewa?
Sahihi.
Ndefu sana. So at least kidogo alivyokuwa pale KMC ilikuwa ni sehemu kidogo ya mji. Yaani mtu anatoka Mbagala kuja KMC sio mbali sana.
Yes.
Anatoka hata Kimara kuja au Mbezi kuja pale KMC sio mbali sana ukilinganisha na ilivyokuwa kule Azam.
Sio mbali.
Yaani kama mwisho wa Dar es Salaam kabisa.
Azam. Yes.
So sasa hivi wameshift wameenda Benjamin Mkapa. Unaweza ukaona pia issue waliozingatia sana hapo ni issue ya fedha. Issue za gate collection msimu uliopita nadhani pia ilikuwa ni changamoto kwao.
Yes. Tumalize na kuangalia ni tahadhari gani zinatakiwa kuchukuliwa, kwa sababu tunajua dimba la Benjamin Mkapa limekuwa likifanyiwa ukarabati mara kwa mara. Simba kaenda, Yanga kaenda, lakini bado kuna shughuli nyingine kama timu ya taifa na kadhalika. Unadhani ni tahadhari gani chukuliwe, hasa mimi nalenga kwenye ratiba?
Ratiba ya mechi. Afu mbona nani kaimu kamishna wa uwanja alizungumza kabisa na akasema Simba waliochagua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, siku tukiwaambia tunafunga uwanja kwa ajili ya marekebisho wawe tayari.
Ndio.
Si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo hata Yanga na Simba wamechagua kutumia Benjamin Mkapa, ila nadhani wanafahamu wanajua ya kwamba muda wote uwanja utafungwa kwa ajili ya marekebisho. Yaani hilo wanalifahamu vizuri kwa ajili ya marekebisho.
Yes.
Kwa hiyo wawe tayari kutafuta viwanja vingine ambavyo watafanyaje, watavitumia. Sidhani kama kuna tahadhari kubwa sana. Labda tu issue ambayo tunaizungumzia hapa ni issue ya pitch, kwa maana lile eneo la kuchezea.
Okay.
Likishapigiwa mbungi, mfano kama tarehe 24 Yanga anacheza dhidi ya Pamba, 25 Yanga anacheza dhidi ya Fountain Gate.
Baada ya hapo 28 Simba ana game dhidi ya Gaborone, if I'm not mistaken 27 Yanga ana game dhidi ya hawa nani Wiliete Benguela.
Yes. Wallet. Yes.
Kwa hiyo kutoka 25, 26, 25, 26, 27 game.
Game.
Si unanielewa? 28 game.
Game.
Kwa hiyo uwanja unapumzika kama siku moja, sio siku mbili, tayari uwanja unaenda kutumika. Kwa hiyo issue ni eneo la kuchezea likiharibika, wapewe tu press release kwamba uwanja umefungwa, tafuteni viwanja vingine mwende mkatumie mpaka siku ambako watatengeneza viwanja vyao.
Yes. Bwana Florence, shukran sana.
Asante sana Katalambula.
Yes, tumepita kuangalia kile ambacho kipo kwa hivi sasa. Young Africans alitoka Azam Complex akamfuata Simba KMC. Na safari hii Simba anatoka KMC anamfuata Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia tunajua kwamba ni uwanja ambao mara kadhaa umekuwa ukifanyiwa ukarabati na bado wanaendelea hivyo. Lini wataamua kuufunga uwanja ule ili wafanye ukarabati, wao wenyewe wanajua, lakini nadhani walishakaa wao vikao na wakajua wataendesha vipi. Sisi tunawachia nyie mashabiki kwenda kujaza uwanja huo kwenye kila mechi pasipo kuchagua ni mechi gani muende kujana, mechi gani muache. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Paco. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.